Wewe ukingojea mtu hajawahi kulala njaa ati apunguze bei ya unga, si utangojea mpaka Yesu arudi? Anaelewa ni nini atafanya? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kocholia, safari hii tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi na matatizo ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana? Jambo la pili, tumesema kama Kenya Kwanza, kazi ni kazi, si ndio? Kazi ni kazi. Kwanza nyinyi vijana, vijana mko? Vijana wa hapa Teso mko? Vijana wa Kocholia mko? Mimi nataka nikwambie wewe kijana wa Kocholia, sisi tumesema kama Kenya Kwanza, kwa sababu tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana ajira. Tumesema kama Kenya Kwanza tunapanga Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukapanga mambo ya kilimo, tukapanga mambo ya agroprocessing, tukapanga maneno ya housing, tukapanga maneno ya manufacturing. Lakini ile Big Four, hawa jamaa wa handshake walikuja wakasambaratisha ile Big Four, wakatuletea BBI, wakatupeleka kwa reggae, alafu wakaanza kuturingia, "Oh, nobody can stop reggae." Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Si ilikwama hiyo reggae? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kukwamisha reggae. Ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi. Tumesema kama Kenya Kwanza, Marshall Plan ambayo tuko nayo, tumesema housing, leather industry, textile industry, agro processing, value addition, manufacturing, tunaweka bilioni 200 ili kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Vijana mnanielewa? Wacha nirudie. Nimesema hivi, kama Kenya Kwanza, ile mpango iliharibika ya Big Four, sisi tumeitengeneza upya. Na sasa tumeweka leather, tumeweka textile, agro processing, value addition, manufacturing, housing, na tumeweka bilioni 200 ili kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Nyinyi vijana mnanielewa? Mtu asikuje hapa akaambia ati kijana tibim. Oh, kijana tialala.